Kwa majina naitwa Joseph Maina Koriera. Hapa ni nyumbani, nimelelewa hapa. Hii ni kijiji ambacho kinaitwa Karia, Koroma Location, Central Division, Kirinyaga County. Wazazi wangu kwa vile walikuwa wakulima, nilipendelea ukulima kuliko kazi ya serikali. Nikawachana na serikali mwaka wa 1987 mpaka 1997 ndipo wakati nilikuja nikaanza kulima, na tulianza kulima na bibi yangu ambaye nilimuoa 1987, na kutoka wakati huo sisi ni wakulima. Kulima ni kitu mzuri sababu tuko na watoto tatu na wote tumefanya kusomesha na hiyo ukulima.
Mimi naitwa Steven Joe Deri na mimi nianza kulima mwaka wa 1983. Nalima madisi na mboga na mishiri na ng'ombe niko nazo, hata kuku niko na kidogo kama 100.
Now, as a government, what we are looking forward for our farmers to improve, and of course for their livelihood, we are looking forward to get private, public partners to partner with our farmers so that the livelihood of the farmers will be improved, and of course the outlook of the county will be great. The three key issues that the farmers have a problem with is one is marketing. Number two, because there is no ready market, the produce gets rotten in the shambas, and therefore they end up getting also frustrated, and the brokers come in and buy. The problem number three is because there's no one to finance them, they end up also getting frustrated.
We started this to connect farmers to market. One of the biggest structure that we have is we found there are too many, the production side is okay. Every Kenyan farms as long as it rains. We have a problem just after the harvest. Where do you go next? So we started to put the mama mbogas together, who are the small traders, and we aggregated their demand and got that demand to be met by our Kenyan farmers. Over the period, we realized that there is so much, there's a lot of breakdown in infrastructure. There is no information that's available. Every mama mboga trades today, tomorrow she wakes up, it's another day. So we build a platform that we are able to put all the information. What do they buy? Where do they buy from? We registered our farmers and we realized that farmers were producing in very small quantities. It was very difficult to get one lorry to be filled by one farmer or two farmers. So we put farmers in small groups of about 300, and we allocated somebody called a dean. And the deans they help us to know the farmer. They are the ones who call us and say we are about to harvest. They are the ones who tell the farmers that the prices are these, are we ready to harvest? Can we sell today?
Shida ni ya kwanza ndio tukue wakulima hapa ni mabrokers yenye tunalima viazi, wanakuja kuweka gunia kubwa, middlemen, okay, bei mbaya. Shida ya pili tena yenye tuko naye ni fertilizer. Tukitaka tena kupanda fertilizer yenye kama ni DAP, hatujui ni fertilizer gani yenye tunapanda hapa sehemu za Molo. Tukipanda viazi inaharibika, maana ni DAP peke yake tunatumia. Hatuna watu wa kuangalia mchanga pande hii ya Kuresoi.
Kutoka mwaka jana tulipatana na kampuni ambayo ni Mamlaka Foods na iliweza kutuinua kwa upande wa kununua mazao yetu mpaka mahali tupo. Tumeonelea sasa ukulima sasa ni kama wametuinua.
Mamlaka ibarikiwe juu wametuinua, walitununulia hiyo mboga na kilo na tulipata pesa. Hata hiyo ndio tulipeleka kwa hiyo mchana alikuwa college na tukamaliza hata ile balance alikuwa naye.
Juu wakati huyo mwingine tulikuwa na challenges mingi sana. Hata wakati mwingine tulikuwa tunapea ng'ombe nini hizo cabbages tukulima, juu hatukuwa tunanunua na bei mzuri, na watu wengi walikuwa wanalima. Sisi tunarudisha shukrani sana kwa mamlaka juu imetuinua sana. Saa Mungu awabariki, na juu hata kanyumba tuko na kazuri, saa tunaishi mzuri na bei yangu, tunakula mzuri, takulala hatukuangi na stress sasa juu tunalima na tuko na market. Kwa hivyo Mungu ambariki na muendelee hivyo hivyo hivyo.
Niliendelea mpaka tukakutana na ile kampuni inaitwa Mamlaka. Tukapatana, wakaninunulia mboga kunipimia na kilo. Kutoka saa hiyo nilikuwa nimepata nguvu za kulima mzuri, na nikalima, nikaendelea na kulima mandizi mzuri, nikalima mishiri, na tangu saa hii niko mbele sana. Hao kampuni wanasaidia sana, na vile wananilipa pesa, kama mzigo ikipimwa saa hiyo wanapiga simu, nikatumiwa pesa mara moja, hakuna kuchelewa. Kwa sasa mimi naona hiyo kampuni mzuri sana, wananisaidia sana. Kulingana na vile naona, kulingana na familia kutoka saa hiyo tunaendelea mzuri sana na nyumba yangu. Hata watoto nasomea mzuri, wanasoma mzuri sana kutoka mwaka ujao. Hata ile courses nawapeleka sioni nguvu, nawapeleka mzuri sana. Sasa nilikuwa naona hiyo kampuni tukipelekana nao namna hiyo, na wewe wananisaidia kabisa, nitaendelea na hiyo kazi kabisa.
Mamlaka Food imenisaidia kuonyesha mimi mchanga inafaa sasa ibadilishwe, yani ipimwe. Asingejua mimi mwenyewe hiyo fertilizer inafaa ipimwe namna gani kama sio Mamlaka Food.
One thing that we realized that is going to be a game changer in our trade is the issue of sourcing. That is how much and how we take from the farmers. Out of that realization, we came up with what we call a DEAN network. DEAN stands for Digitally Enabled Agency Networks. These are young men and women who help us with sourcing in the field, and they are our link people in the farming communities. We train them, and then we let them grow into the vision of the company and the mission, so that at any given point, whatever they do in the field, they are linked to the vision of our company. Their main role is to source for us, to link the farmers to Mamlaka Foods. They also help the farmers to learn best practices of farming, because if you have a training in agriculture, let's say you're an agronomist, it's an added advantage for you to be a DEAN. We have almost half of them are women, because we believe in being an equal opportunity employer so that we have all genders included.
DEAN ni kuangalia kwamba mkulima amepanda viazi kwa njia iliyo sahihi, na tunapanga, tuna register. Kuregister farmer ni kuandikisha mkulima kwa kupanda kwa muda ulio mzuri na kutoa viazi. After kutoa, tunalipa kwa muda wa haraka ambaye mkulima anafurahia. After kufurahia, watoto wanapelekwa shule, wananunua mang'ombe na wanapanua biashara zao kwa njia mbili ama tatu.
Once produce gets to the collection centers, we then get the transportation and bring them to Nairobi. In Nairobi, we have, closer to the markets, we have a distribution center. Now, once produce is offloaded by the trucks from upcountry, we then put them on distribution center, and the distribution centers are where we then are able to distribute to the small-scale traders. What we've realized is we can't do this alone. We came across a great organization called KFA. KFA was started about 100 years ago to help Kenyan farmers. And we found they have a huge physical infrastructure, they have well-trained staff, but as has happened with a lot of what we call legacy organizations, they are a pale shadow of what they were.
So we are trying to see, we have a strategic partnership with KFA, where KFA is going to help us to distribute inputs to farmers. We direct our farmers to go to KFA. KFA have very good staff who guide our farmers. They are able to give them extension services and knowledge.
When we met with Mamlaka, in fact, I told them, you are just scratching the surface. This is a sleeping giant. Because one, the network cuts across the entire country. Go to Mombasa, you'll meet KFA. Go to Busia, you'll meet KFA. Every region in this country where agriculture is practiced, we are there. If we are to move forward, we need to address the farmer holistically. If you have come in, we are ready to work together. We will give you what we have, give you the farmers, give you the extension service, give you what we call the network. We have the stores across the country, and we are ready to help the Kenyan farmer.
In fact, KFA was started way back in 1923, and the main intention of its operation was to assist farmers. And we have more than 33 branches countrywide at the moment. But as a farmers organization, we normally ensure that the requirements of our farmers are always available in our shops. And that's how we have been operating. And most of the farmers rely on our outlet, taking into account that we normally sell genuine products, not the counterfeit as some cases we normally have in other places.
Mamlaka Foods imetusaidia sana kwa middlemen, hasa pande ya bei. Ndio imetusaidia tukalipe hata fees ya wanafunzi wako shuleni. Hatungekuwa na hiyo bei kama tungepata middlemen hapo awali. Lakini tunashukuru sana kwa hii kampuni imekuja ikatusaidia mpaka watoto wako shule sasa.
Saa hii nilikuwa naongea na kampuni kama vile wanaweza kutusaidia tuongeze kilimo, kama vile tunaweza kulima mandizi, mboga, wanaweza kutuchukulia ndio tuongeze hii kilimo tuendelee mbele.
Hii kampuni ikiendelea kutusupport, tutakuwa tumesonga mbele na pia tutaweza kuinua jamii yetu, na hata wao wakiweza watufuate kulingana na vile tutakuwa tukisaidia na hii kampuni. Kwa hivyo nawaombea watu waendelee tu na hiyo morale.